Ndugu wajumbe na wananchi ambao umekuja kutusikiliza, niwashukuru sana uongozi wa katibu tawala wa mkoa na mwanasheria wetu ofisi ya mkuu wa mkoa na mwanasheria mkuu wa serikali mkoani kwa kufanikisha mchakato wa uzinduzi wa kamati hii. Asanteni sana. Azima kubwa ni kutekeleza matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwafikia wananchi pale walipo. Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi, sio tu ya maendeleo, kwa sababu maendeleo haya ni maendeleo ya watu, lakini watu hawa wanakuwa na kero nyingi, sio kero ya maji tu, sio kero ya barabara tu, wakati mwingine wana kero ya kudhulumiwa ardhi zao, wana kero ya baadhi ya viongozi ndani ya serikali kuwapa kazi bila kuwapa malipo, wana kero ambazo, kwa hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu imeona itekeleze maoni ya Mheshimiwa Rais ya kuwafikishia huduma ya utaalamu wa kisheria wananchi ambao hawana uwezo wa kupata huduma hizo kutoka kwenye vyanzo vingine. Tunafahamu wako watu ambao wana uwezo, akiwa na kesi anakwenda pale kwa wenzetu mawakili, anachukua wakili the best lawyer kabisa in town, anakwenda wanashindana miezi 6, mwaka mmoja, alafu unaambiwa ameshinda kesi. Lakini wako wananchi ambao hawana uwezo wao wenyewe ya kulipa hata ada ya shule, lakini wana kesi na wana haki. Sasa ili wasidhulumiwe haki zao kwa unyonge wao, Rais Samia ameona ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali itoke iwafikie wananchi kwa kuwapa huduma hii bure bila malipo. Tena Rais anawapenda sana wananchi. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, kwanza kuja katika ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, waje kuelewa kamati za ushauri wa kisheria maana yake ni nini na unawezaje kupata huduma hii kwa wakati gani. Tutafanya kampeni hii kwa zaidi ya siku 7, lakini baada ya hapo ofisi zetu za mikoa na wilaya chini ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya tutaendelea kutoa msaada wa ushauri wa kisheria. Lakini hata leo asubuhi hapo ofisini amekuja kiongozi wa madhehebu ya Shia, nafikiri yupo hapa, anasema jengo lao linauzwa sijui shilingi milioni 100, lakini thamani ya jengo zaidi ya bilioni 1, lakini ni masuala ambayo yameamuliwa mahakamani. Sasa nikamwambia umekuja wakati muafaka, ni sawasawa na mbuzi kufia kwa muuza supu, kwa sababu leo tunazindua kamati ya ushauri wa kisheria. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni mteja wa mwanzo mwanzo kusikilizwa na jopo letu la wajumbe wa kamati hii, ili wakushauri kwamba ukitaka ufanikiwe kisheria hatua gani unazotakiwa kuzifuata. Wananchi walio wengi hawapendi kwenda kwenye mikutano ya namna hii ambayo ni mikutano systematic ya kisheria. Wanapenda kwenda kwenye mikutano ya kisiasa, halafu hawaendi na fakti pale, wanaenda kusympathize kwa viongozi ili viongozi wajawe na moyo wa huruma, ili wafanye maamuzi ya papo kwa papo, maamuzi ambayo wakati mwingine yanakinzana na sheria, maamuzi ambayo hata sheria ya ushahidi hayakufuatwa. Kwa hiyo serikali imeona maamuzi ya namna hiyo wakati mwingine yanapelekea serikali yetu kushtakiwa mahakamani, mashtaka zaidi ya 500 au makusudio kwa mwaka ya kuishtaki serikali. Halafu ukienda kusikiliza wanasema nilikamatwa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kinyume cha sheria. Sasa ili serikali isiingie kwenye migogoro na wananchi, ili serikali isishtakiwe na wananchi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu imeamua kuwafikia wananchi pale walipo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kutumia fursa hii ya kisheria ili kuweza kufikisha malalamiko yetu katika mamlaka ambayo ina uzoefu wa kutoa haki. Ziko faida nyingine ambazo zitatokea kupitia kamati hii. Miongoni mwa faida hizo ni kupunguza mashauri au migogoro dhidi ya serikali, hii nimeshaieleza vizuri. Huduma za ushauri wa kisheria zitakutanisha pia mawakili wa serikali wa taasisi mbalimbali na kuwasaidia wananchi wenye changamoto. Hapa kwenye composition ya kamati umeona wengine wanatoka TAKUKURU, wengine wanatoka TRA, wengine wanatoka halmashauri, wanatoka TLS. Kwa hivyo imewakutanisha watu wenye uweledi wa sheria, na ni lazima tukubali swala la sheria ni swala linalohitaji uweledi, ni swala linalohitaji uwe umezama kwenye vitabu vya sheria. Kwa hivyo tuitumie kamati hii ipasavyo. Lakini uboreshaji huu pia utawawezesha mawakili wa serikali kushirikiana na wadau wengine katika kutatua kero za wananchi. Lakini tunasisitiza huduma hii ni bure kwa wale ambao hawana uwezo wa kuwakodi mawakili ambao wanafanya huduma za kisheria katika mahakama na maeneo mengine. Lakini pia kamati itaendelea kutoa ushauri wa kisheria au elimu ya kisheria kwa umma wakati wa ushughulikiaji wa migogoro hiyo.